Kizazi kiweze kunani. Kwa hiyo mwana wa Mungu unatakiwa kutawala, unatakiwa kumiliki, unatakiwa kuwa kama baba yako. Baba yetu Mungu ni mkuu sana, ni mtajiri sana, ana kila kitu. Na shida umeambiwa ni wewe. Ndio maana Mungu anakuambia pale katika Isaya 54 mstari wa 2 na 3, tanua nini? Hema yako. Shida ni wewe, umetanua hema. Yule mama kule aliyekuwa na shida na madeni alibaki na mafuta, akaambiwa leta vyombo. Vile vile alivyoleta vilipojaa vikakata. Kwa hiyo shida ni wewe. Sema shida ni mimi. Mungu alishamaliza. Mungu analisubiri. Mungu anataka akubariki, anabariki kazi za mikono. Kwenye kazi piga kazi, toa zaka. Alafu utaona mambo yanavyoanza kubadilika. Yaani hakuna formula. Huhitaji nabii akutabirie. Kama huna kazi, tafuta kazi, anza kazi. Anza hata kwa 10,000, lakini tembea katika agano la zaka, alafu utamuona Mungu atakavyokushangaza. Haleluya. Kwa hiyo wana wa Mungu yani mpango wa Mungu toka mwanzo si magonjwa, si mateso, si shida. Uthibitisho upo. Hata Yesu alipokuja alivitoa vile vyote, alivibeba yeye. Alafu akamnyang'anya shetani vile vyetu, heshima, utukufu, utajiri, akatupa. Tunatakiwa kutawala, tunatakiwa kumiliki katika maeneo mbalimbali, na tunatakiwa kushirikiana na Roho Mtakatifu tuambiwa wale wanaomjua Mungu wao watakuwa wakuu na watatenda makuu. Yaani tunatakiwa kufanya exploit hapa duniani. Mungu wetu aje washangaze, yani waje wamshangae, waje wamuulize, hivi ni amepata wapi? Kwa sababu hapa duniani hakuna aliyekaa juu kichwa kichwa, unaona eh? Kila mtu ana nguvu inayompa backup, inayompa support. Lazima ukiwa juu watakutafuta, we juu umefikaje? Alafu unaambia kuna jamaa mmoja anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Yaani yule anawakarisha watu juu kirahisi bila kafara, bila kitu chochote. Kwa sababu yeye alishafanyika kafara, huhitaji kutoa kafara ya aina yoyote, na unakarishwa juu na unarejeshwa katika heshima yako. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kubadili mtizamo na tunahitaji kufanya kazi. Katika ulimwengu wa roho kila kitu kiko settled. Ulimwengu wa roho kila kitu tumerudishiwa. Ni sisi sasa kufanya nafasi yetu. Mungu ni roho, hana mwili, anahitaji afanye kazi kupitia wewe. Kama wewe ni mwalimu, anahitaji afundishe kupitia wewe. Kama ni mpishi, anahitaji apike kupitia wewe. Kama ni designer, anahitaji kufanya design kupitia wewe. Yaani kila eneo lako anataka akusaidie kufanikiwa, alafu akufanye superstar. Amen. Basi baada ya kusema hayo, pia tuko na fursa za kiteknolojia ambapo nafikiri baba amekuwa akiongea sana na inazidi kukua na kukua, kama ambavyo nishawahi kujaribu tena kuongea hapa. Wote tunaiona hii pesa. Hii pesa ina muda tu mfupi itakuwa haipo tena duniani. Yaani hizi fiat currency ama pesa za noti zinakwenda kufutika kabisa. Pesa yote inakwenda kugeuka inakuwa digital money. Kwa hiyo kuna fursa mojawapo. Nimesema kuna fursa nyingi, lakini pia hii nayo ni fursa mojawapo ambapo mtu unaweza ukaichangamkia nayo ikakupeleka mahali fulani. Kwa hiyo hata hizi pesa za noti si kwamba zilikuwepo, kwa hiyo hata zikiondoka si kitu cha ajabu. Mwanzo kabisa ukisoma, ukienda kwenye internet sasa hivi kila kitu kiko wazi. Nenda tukasome history of money, historia ya pesa. Utaona tulianza na barter trade. Watu walikuwa wanabadilishana vitu kwa vitu, hapakuwa na hela. Baadaye zikaja commodity money. Kuna vitu kabisa vikawa vinabeba thamani, chumvi, sijui masisheri na nini, akaya yanasimama kama thamani ya pesa. Wakamove, wakatoka hapo tukaja kwenye coins na nini, tukaenda mpaka zikaja hizi noti, ndo zikaja na benki. Wala benki hazikuwepo. Hizi benki zimekuja baada ya hizi benki noti kuwepo. Lakini dunia tunayoielekea ambayo ni digital world, dunia ya kidijitali, hii pesa haiwezi kufanya kazi tena. Maduka mengi sasa hivi yanauza online. Nikinunua kitu Amazon siwezi kulipa kwa noti, nahitaji pesa ambayo ni digit. Na si tu kwamba ni kitu cha kusadikika, mazingira yalishaanza kutengenezwa siku nyingi ya kuelekea dunia ya kidijitali. Yalianza na internet banking huko, zikaja hizi Visa kadi za kuchanja, hizi Mastercard. Ukilipa kwa Visa card ama nini, ni namba tu unaingiza, wala utoi noti, unaona eh? Kwa hiyo mazingira yalishaanza kuandaliwa siku nyingi mpaka zikaja hizi M-Pesa, Tigo Pesa. Hayo yote ni maandalizi ya kwenda kwenye digital currency. Kwa hiyo sasa hivi ni mazingira yameshaiva. Kila Mwafrika anajua kutuma digital money, hata kama sio digital currency, lakini unajua kutuma digital money. Ukitaka kumtumia mjomba labda yuko mkoani, unarusha tu 20,000, 10,000 kwa namba tu, Kwenye simu yako. Kwa hiyo kuna teknolojia imegundulika inaitwa blockchain, ina muda mrefu kidogo, lakini sasa hivi ndio inakaribia kuiva. Tuko hatua za mwisho sana. Pesa hizi watatangaza dunia nzima hazitumiki. Marekani mpaka sasa hivi wameshatengeneza infrastructure, mazingira kwa ajili ya kutoa digital dollar. Inaitwa FedNow, unaweza ukaenda ku Google. Ni payment system ya instant. Na hii teknolojia haitahitaji mtu wakati. Hii simu ndio inakwenda kuwa benki. Kwa hiyo pia kuna kazi nyingi sana zitaondoka. Hata hawa mawakala wote watafutika with time. Kwa sababu itafika wakati hizo digital money una top up online, yani kujaza online, kutoa online, kila kitu online, ni hela inayozunguka kwenye mtandao, haitoki nje ya mtandao. Haleluya. Kwa hiyo hata hawa mawakala wa M-Pesa, Tigo Pesa, itafika wakati watatoka nje na wenyewe. Benki hizi zote wafanyakazi watabaki tu wale technical guys, wale watu wa kusaidia mambo ya teknolojia, hizi vitu viende vizuri. Lakini wengi mabenkitela manini, wengi wataondoka, kazi zitakuwa hamna tena. Na pesa tutaanza kutumiana kama tunavyotumiana message. Au mfano tu rahisi tunavyotuma M-Pesa. Kwani ukituma M-Pesa unamhitaji nani? Bank teller, mtu wa benki kusaidia? Si unafanya mwenyewe? Ndiko tunachokwenda kukifanya. Yaani sasa hivi tutakuwa tunatuma pesa dunia nzima, muda wowote, saa yoyote, kwa kugusa tu ta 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 ta, inaenda kama message ya WhatsApp, inaenda kama message ya nani ya kawaida, instant, faster, na inakwenda inamfikia mtu. Lakini sasa changamoto ya sisi Afrika, tuko nyuma sana kwenye masuala ya elimu na innovation na technology. Lakini ni kuna sababu zake pia kwa kuwa hivyo. Tukiuliza hapa, wengi mnatumia social media, si ndio? Lakini nikiuliza hapa wangapi wana hisa labda za Google, hisa za Facebook, hisa za Amazon, utakuta kwamba labda hakuna ama labda yupo mmoja. Ni kwa sababu gani? Sisi tunakuwa tunakosa ule upande wa utajiri, tunakuja tu kuwa customers and users. Na hii teknolojia imeshapanuka sana, nayo tunakwenda kuitumia, yaani kama vile M-Pesa ilivyoanza. Watu walikuwa wanagoma, wanagoma, wakajikuta kila mtu anatumia, na hii itakuja hivyo hivyo, baadaye inakuwa ni sehemu ya maisha kabisa. Yaani huyo mtoto kama yule anayekaa hapo hata kuja kujua kama kuna pesa ya noti, atakuwa anasikia historia kwamba ilishakuwagepo pesa ya noti, lakini huyo mtoto hataijua hii pesa. Maisha yake akiwa huko chuo wapi ni digital tu, mwendo wa kidijitali, kwa sababu dunia nzima inakwenda kuwa digital. Lakini pia wanatengeneza digital ID system. Hizi passport, vitambulisho vyote, hati za viwanja, hati za nyumba hazitakuwepo tena physical, zote zitakuwa digital kwa sababu ya hiyo blockchain technology. Yaani hiyo blockchain ni teknolojia gani? Blockchain ni daftari la kumbukumbu la kidijitali, linatunza miamala na linafanya miamala automatic. Yaani ukituma hela linatoa na kubalance lenyewe automatic, limeprogramiwa hivyo. Haleluya. Ndio maana halimhitaji mtu wakati. Kwa hiyo hiyo teknolojia itatuwezesha kununua viwanja, kununua nyumba. Yaani ukishalipa tu hela nini na umiliki unahama automatic. Hati ya kiwanja ulikuwa nayo, akishalipa hela ya kiwanja, ngoma inahama kutoka kwako, inahama kwako kidijitali. Na hela unalipa kidijitali na hati inahama kidijitali. Kwa hiyo ni teknolojia ambayo inakuja kwa kasi, na sasa kuna fursa kwa anayetaka kushiriki. Na kama nilikuwa namwambia baba, hii teknolojia wakati tunaianza kuifundisha hapa nchini 2016, coin moja ilikuwa inauzwa 0.6 euro, 0.6 ambayo ni kama 1000 na kitu 1000. Lakini sasa hivi ni euro 42.5. Pata picha walioichukua 2016 mpaka leo thamani yake imekuwa kiasi gani? Lakini bado kuna nafasi, bado kuna fursa. Nami baba akanipa nafasi ya kuja kuwashirikisha. Tuna package kama tatu special maalum kabisa. Yaani hii naongea sio mazingaombwe. Kuna package ya milioni 6,740,000. Ukichukua inakupa coin zenye thamani ya milioni 400. Na si hela hewa. Hii digital currency iko na e-commerce platform ambayo pia ni global. China tayari wanaipokea, na tuna Mtanzania ambaye ameagiza vitu vya milioni 200 kwa kutumia hii coin China, na vimefika. Kwa hiyo si kitu cha kusadikika. Kwa hiyo mbali na kuwa tuna digital currency, lakini pia tuna e-commerce ama digital platform. Kwa sababu biashara zinazokuja Ni hizi za online. Wale wanaomiliki ma platform ya online ndio watakuwa matajiri, kwa sababu kila mtu atauza na kununua online na kulipa kidijitali. Haleluya. Kwa hiyo wapendwa, tusibaki nyuma. Tuna nafasi na sisi ya kushiriki kwenye hii teknolojia. Tutakao kuwa tayari, tuna nafasi ya kushiriki mkate. Unayemuona hapo unaweza ukamuona ni Eliza wa kawaida, lakini si ukimwona ana private jet usishangae, wala siongei kwa kumaanisha kuongea. Mimi nakwambia kuna Mtanzania wa kwanza anamiliki coin milioni 9. Milioni 9 mara euro 42 unaweza ukapiga utajiri wake ni kiasi gani? Mimi za kwangu sizitaji, lakini ni nyingi sana. Yaani mpaka vizazi vya nne wanaweza wakala bila kufanya kazi. Kwa hiyo kuna fursa, na hizi fursa za kiteknolojia ukitaka kuzijua, nenda tu kwenye Google mwenyewe, kasearch Google za nani, hisa za Facebook, Google, Amazon, Alibaba mwaka 2000, alafu Google na leo zikoje, uone watu wanavyotengeneza utajiri kupitia hizi teknolojia. Kwa hiyo jamani, kwa kusema hayo, kwa atakayekuwa anahitaji mimi nitampa nafasi, lakini zile package za ofa ni fupi, ni chache na zina muda mfupi tu zinaondoka, zinabaki zile za kawaida ambazo ni za kawaida sana. Haleluya. Basi niseme asante kwa neema na kibali hiki cha kusimama mbele yenu na kuweza kushirikishana neno, lakini nataka tu utoke na kitu kimoja. Unapochelewa popote, shida sio Mungu, shida ni wewe. Kwa hiyo ili utoke ulipo, anza kujishughulikia kwanza wewe, alafu tembea na utaona mkono wa Mungu katika mambo ya ajabu sana. Haleluya. Basi nasema asante.